لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله. أما بعد، أحبابي في الله، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametuwafikia tukafika siku hii tukufu, siku ya Jumaa, siku ya maghfira, siku ya kurejea kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama anavyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, waljum'atu ila aljum'ah mukaffiratun lima bainahunna idha jtunibatil kaba'ir, kwamba Jumaa ya kwanza mpaka Jumaa inayokuja husamehe yalokuwa ndani yake ikipishwa mambo makubwa. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka mwajua bado tuko katika mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab, mwezi ambao kwamba utukufu wake hata makufari pamoja na vitimbi vao walijua utukufu wa mwezi utukufu kama huu ambao kwamba ni mwezi wa Rajab, miongoni mwa mwezi Ashhurul Hurum. Na kama tulivyotanguliza katika Jumaa iliyopita kwamba atakiwa binadamu akijua hivyo basi afanye haraka kufanya mambo mema katika mwezi mtukufu kama huu. Na mwezi mtukufu kama huu una matokeo ambayo kwamba yalitokea ndani yake. Miongoni mwa matokeo ambayo kwamba yalitokea katika mwezi mtukufu kama huu ni kunusuru Salahuddin al-Ayyubi na kufungua Falastini. Miongoni mwa matokeo ambayo kwamba yametokea katika mwezi mtukufu kama huu ni kubeba Sayyidatina Amina mimba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa matokeo ambayo kwamba yametokea mwezi mtukufu kama huu ni kubeba sisi katika vizazi vyetu au katika mababa zetu walipokuwa katika safina Sayyidina Nuh alayhi salam. Kwa hivyo mwezi mtukufu kama huu una wagai na una vitu ambavyo kwamba vilituka katika mwezi mtukufu kama huu. Na miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vilituka katika mwezi mtukufu kama huu, wenyewe wanavyosema al-Isra wal Mi'raj. Na hii al-Isra wal Mi'raj ni kitu ambacho kwamba alitukizwa nacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwezi mtukufu kama huu, kama anavyosema al-Imam an-Nawawi wa huwa asahhu al-aqwal, kwamba Isra wal Mi'raj ilikuwa katika mwezi 27 wa Rajab. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea mambo ya Isra wal Mi'raj katika kitabu chake ili ipate kusomwa na ili ipate kuwa dhikra kwa waja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipoanza katika kitabu chake kuitakasa nafsi yake na kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sifa njema ambayo kwamba ni sifa ya ubudiyya, akisema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla. Lengo nini? Linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Allah subhanahu wa ta'ala alimchukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpeleka huko Isra wal Mi'raj. Na kama wanavyosema wanazuoni, na wametofautiana katika kusema kwamba miongoni ya sababu ya Isra wal Mi'raj zilikuwa sababu tofauti tofauti. Miongoni mwao ni taslia, kumpatia raha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokamana na ambayo kwamba alimpitia. Manake alikufa ammi yake Sayyidina Abu Talib, kisha akafa mke wake Sayyidatina Khadija. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchukua Bwana Mtume ili kumpatia taslia na kusemweka peke yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukujia na hichi kitendo lil Isra wal Mi'raj. Na miongoni ya sababu ya Isra wal Mi'raj kama wanavyosema wanazuoni ni kuonesha cheo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sehemu yake kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni ya sababu ya Isra wal Mi'raj kama wanavyosema wanazuoni, linuriyahu min ayatina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili apate kutuonesha aya zake, apate kumuonesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya zake. Hii Isra wal Mi'raj isiyo kama ni kiswa moja yosoma na kesho maliza soma, yapita Isra wal Mi'raj bila watu kuzingatia. Tutakiwa tuichukue hii Isra wal Mi'raj ni kama ni kisu ambacho kwamba mtu akikisoma na zile vitu na yale matukio ambayo kwamba ametoka katika Isra wal Mi'raj, mtu azingatia, ajua hapa nastafid, hapa kilimtokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hiki na hapa kilimtokea hipi. Wanawazuoni mimi wal Imam Sharwani katika hashia yake ya Tuhfa akizungumzia haya masiku akisema siku bora kwao alimamu hawa madhhabu ya Imam Shafi'i ni siku ya Yawm Arafa, kisha baada ya siku ya Yawm Arafa ni siku ya Yawm Aljumaa, kisha baada ya siku ya Yawm Aljumaa ni Eid al-Adha, kisha Eid al-Fitr. Alipokuja kuzungumzia masiku akisema ni siku bora, yani usiku bora, akisema ni usiku ambao kwamba amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha usiku wa Lailatul Qadr ila ghairi dhalik. Lakini akasema huyu imam kwamba hii zote kwamba siku bora na usiku bora kwa nisba yetu sisi bwana umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku bora kwake yeye ni ule usiku ambao kwamba alipelekwa Isra wal Mi'raj, kwa sababu alipelekwa linuriyahu min ayatina. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipelekwa Isra wal Mi'raj kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate kumuonesha kutokana na aya zetu, innahu huwa as-sami'ul basir. Ni aya gani ambazo kwamba alimuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Bwana Mtume? Maudhui yetu ya leo durus wa ibar min mu'jizati al-Isra wal Mi'raj. Aya gani ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuonesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Aya kama hizi binadamu aweza akazichukua akazingatia ndani yake. Ni aya gani? Ni aya gani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alionyesha mambo tofauti tofauti, mpaka wanazuoni wameafikisha mambo kwamba aliyaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya 20. Kwa ajili yote nini? Tupate kuzingatia vipi tutamtii Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vipi tutakurubia kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Kama wanavyosema alikuja Sayyidina Jibril faj'a ghafla bila kumpatia habari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumchukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kumpeleka Isra wal Mi'raj. Miongoni ya aya ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuonesha mtume wake walipokuwa katika safari kama hile ni kushuka sehemu tukufu na kumuonesha kwamba hizi sehemu ni tukufu, atakiwa mtu au binadamu yote aziheshimu sehemu kama hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika safari yake, kama wanavyosema wanazuoni, alishuka sehemu nne. Sehemu ya kwanza Taibatu Tayyiba, na sehemu ya pili Madian, na sehemu ya tatu Turi Saina, na sehemu ya nne sehemu ambayo kwamba alizaliwa Sayyidina Isa. Sehemu ya kwanza aliposhuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishuka Madina, na akaambiwa na Sayyidina Jibril, swali raka mbili, hakika hapo ndo magurio yako. Alishuka Madina. Sehemu ya pili alishuka Turi Saina, sehemu ambayo kwamba alimzungumzisha Sayyidina Musa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaambiwa pia hapa swali raka mbili. Sehemu ya tatu alishuka Madian, wa ila Madian akhahum Shuaiba, akashuka hapo akaambiwa swali raka mbili. Sehemu ya nne alishuka sehemu ambayo kwamba alizaliwa Sayyidina Isa alayhi salam, akaambiwa ashuka swali raka mbili. Mawqif kama haya tupata nini faida ndani yake? Ashikwa tu yani, manake ilikuwa ile si safari ya nuzha ya kustarehe, la, ilikuwa ni safari ya kumfurahisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na safari ya ibada. Ndo pale Mwenyezi Mungu akamsifu biabdihi, kwa ubudiyya, na hiyo ni adham sifa kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alimshusha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au Jibril alimpatia maelekezo Bwana Mtume ili apate kujua utukufu wa sehemu kama hizi. Tukijua hivyo, bimaana sehemu haziko sawa, sehemu zitofautiana, sehemu zina utukufu wake. Sehemu yenye utukufu tutakiwa tuitukuze, na sehemu ambayo kwamba haina utukufu tutakiwa tusiitukuze. Ndio yule sahaba kama tulivyosema Ijumaa iliyopita alipokuja akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ya ahabul biladi ila Allah? Mtume akamwambia sijui. Akamsubiri Sayyidina Jibril mpaka aliposhuka Sayyidina Jibril akamwambia ahabul biladi ila Allah masajiduha wa abghadhul biladi ila Allah aswaquha. Kwa nini Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema abghadh, kwamba majengo mabaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila aswaquha, pamoja kuwa na masahaba ridwanu rabbina alaihim walikuwa wakisema masoko yetu walikuwa kama msikiti yetu, kwa sababu watu wamezoea ada mbaya katika Yale majengo kama yale. Lakini lau tukiamuru majengo kama yale tukafanya ada nzuri, itakuwa sehemu tukufu. Kwa hivyo katika mawqif kama hii ambayo kwamba ilimtokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili binadamu apate kupambanua baina sehemu tukufu na sehemu mbaya. Ndio pale ukasikia wanazuoni wakisema mtu akiingia msikitini asali raka mbili za tahia. Kwa nini? Kwani kuna tofauti baina msikiti na nyumba yako? Si yote ni block hizi. Hii ni block smith, lakini ile sehemu ilipotamayaz, ilipotofautiana na nyumba yako kwamba ni sehemu wa Mungu, ikawa ni utukufu. Ile sehemu ilikuwa ni jabali, jabali kweli, lakini alimzungumzia Sayyidina Musa Mola wake, aliambiwa mtume aswali raka mbili. Ile sehemu ilipokuwa ni utukufu kwamba mtume kiwiliwili chake atagura sehemu kama ile Madina, aliambiwa swali raka. Kwa hivyo sehemu imetofautiana na sehemu nyingine. Kwa nini? Ndo akaambiwa swali raka mbili. Ukiangalia kiakili yako, hii haina tofauti na nyumba yako. Mabloki yalikuwa hapa ni sawa na mabloki yalikuwa ndani, lakini sehemu ni tukufu. Lazima ile sehemu tukufu ipate kadiri yake. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Jibril aswali raka mbili kwa ajili ya ile sehemu kutamayaz na sehemu nyingine, kutofautiana na sehemu nyingine. Na binadamu atakiwa na akili kama hii apambanue. Mimi nikiingia maamakin alilm, sehemu za elimu, sehemu ya elimu si kama sehemu ya ba. Msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kama ba, zatofautiana kiakili na kisheria. Kwa hivyo vipi nitaitukuza sehemu kama hii? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Sha'air Allah, ndo pale wanazuoni akizungumzia sha'air Allah akisema masajid, Qur'an. Ile Qur'an ukiangalia ni makaratasi sawa sawa na kitabu, lakini kwa ule utukufu uliokuwa ndani yake tofautiana na kitabu, kwamba yale ni maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amemsifu waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, taqwa khaifu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika mawqif kama hii ambayo kwamba ilimtokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili binadamu apate kupambanua sehemu tukufu na sehemu ambayo kwamba si tukufu, ujua kwamba hii ni sehemu tukufu, na lau ungekuwa si sehemu tukufu hangeamrisha swala raka mbili. Njia nzima ambayo kwamba wenyewe Makureshi wakwambia tutatumia mwezi kwenda na mwezi kurudi, lakini ameambiwa swali sehemu ngapi? Sehemu nne. Kwa ajili ya nini? Utukufu wa hii sehemu na hii nyingine si tukufu, zina makani yake, zina ucheo wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini zinatofautiana sehemu kwa sehemu. Kwa hivyo alipoambiwa swali raka mbili ni utukufu. Kwa hivyo binadamu asijalie sehemu zote ziko sawa. Ndio pale wanazoona fikihi wenyewe akizungumza kwambia sehemu ambayo kwamba ni utukufu katika adabu watakiwa ongea na mguu wa kulia. Sehemu ambayo kwamba ni mbaya katika adabu watakiwa ongea na mguu wa kushoto. Ndio maana ukitaka kuona watu ukitaka kuingia chooni ongea na mguu gani? Kushoto. Akitoka, kwa sababu yote ni majengo, yote ni ardhi, lakini choo sehemu si tukufu. Nje ya choo pale nje ni tukufu kuliko choo. Ndio amrisho akiingia chooni aingia na mguu wa kushoto. Amrisho akitoka chooni atoka na mguu wa kulia. Vile vile akiwa katika wanga, sahara, jangwa. Jangwa hapa atakukidhi haja, lakini ambua madamu atakukidhi haja hapo ingia na mguu wa kushoto. Ni hapo hapo tu. Lakini ukitoka toka na mguu wa kulia, ili upate kujua sehemu tukufu na sehemu tukufu, sehemu zote ziko sawa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyesha mawaqifu kama yale, na sisi tuzingatie kwamba kuna sehemu tukufu na sehemu ambayo kwamba si tukufu, na sehemu zote ambazo kwamba ukiangalia aglan wa shar'a sehemu zote haziko sawa. Katika mawaqifu ambayo kwamba alimtokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Isra wal Mi'raj, kama wanavyosema wanazuoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita katika Isra wal Mi'raj alimwona ng'ombe. Ng'ombe kama yule aingia katika shimo dogo. Alipoingia akashindwa kutoka. Akamuuliza Jibril, maukifu gani yale? Ng'ombe mkubwa ameingia katika shimo dogo atakutoka akashindwa. Akaambiwa hawa ni watu katika umma wako. Wazungumza kalima, kalima kile wakiona ni dogo lakini akilitoa ni kubwa. Ashindwa kuliregesha kalima kama kile. Sasa leo mtu atazungumza kalima, atazungumza fadhuli mathalan, atalitoa ile kalima, aweza kuliregesha ile kalima. Mfano wa yule ng'ombe ambaye kwamba alimuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jibril anamwambia hawa ni mfano wa umma wako. Wazungumza kalima binadhara, akiangalia kile kalima kidogo, akikitoa katika ulimi wake hawezi kukiregesha. Huyu ng'ombe ameingia katika shimo dogo, alipoingia alishindwa kutoka. Mfano wa kile kalima. Kwa hivyo tupate katika maukifu kama hii, vipi tutashika ndimi zetu? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidina Muadh, amsika alayka hadha, akamwashiria kwa mdomo, akamwambia huu ndo kila kitu. Akaambia sisi tutahesabiwa kupitia ndimi zetu. Akaambia nyinyi mtahesabiwa katika kupitia ndimi zenu.
Kwa hivyo ni vipi mtu atahifadhi ndimi zake? Kama alivyosema, hii ni mawqif ambayo kwamba iko kila binadamu aweza akatamka kalima, ndio pale ukasikia mtu ana hasira akafanya jambo ambalo kwamba hakulitarajia, akampatia huyu lana, akampatia yule vile, kile kilima hakiwezi kukiregesha. Kwa kule kumlani mwenzake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampatia igab, laana tu imetoka katika mdomo wake. Ndio mfano huu, vipi tutahifadhi? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika aya, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Neno lolote una ragib na atid, ovu huandikiwa na baya huandikiwa, ovu huandikiwa na baya huandikiwa. Kwa hivyo ni mtu vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aliyokuta Isra wal Mi'raj aliona kitu kama hichi, na akaja akawaeleza masahaba zake ili wapate kuziheshimu ndimi zao, ili wapate kuzihifadhi ndimi zao. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama wanavyosema wanazuoni, katika mambo ambayo kwamba aliona katika Isra wal Mi'raj, aliona kulikuwa na meza, pamoja kuwa wenyewe wanasema ahadith dhaifa, walakin lahu makan. Kulikuwa na meza ambayo kwamba ilikuwa ndani yake chakula na meza ambayo kwamba ilikuwa ndani yake mbaya, haina chakula. Akashangaa watu wakimbilia meza ambayo kwamba ni mbaya, hawakimbilii meza ambayo kwamba ni nzuri. Akauliza, wana nini wale, mbona hawakimbilii kile kizuri, wakimbilia kibaya? Akaambia, mfano umma wako, badala wakimbilia taat wapate halal, wakimbilia maasi wakaacha taat, ambayo kwamba taat ni uzuri lakini ndani yake hufichwa, na maasi ni ubaya lakini ukiona. Na hichi kisa kama hichi, kama wanavyosema wanazuoni, cha kufundisha kujua uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume alipokuja kuwaeleza Maguresh, alipowaita kwa makabila, akawaambia Kaab, Luay na nani na nani, akawaita akawaambia kwamba mimi nimeusria usiku huu na nikaregea. Wakashtuka, wakawaambia usiku kama huo sisi tuenda kwa miguu mwezi na turegea kwa mwezi. Kwa nini tushtuke kama hivi? Tujue kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala kulli shay'in qadir. Katika kisa kama hichi ujue na kuamini ghaiba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakadiria. Ma kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fi samawati wala fil ard, hashindi na chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisa kama hichi aliwaleta watu ili wapate kujua. Kwa hivyo katika miongoni mwa faida ambazo kama zinapatikana kisa hichi ni ujua na uyaqin ala ilmi Allah tabaraka wa taala, na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba hakuna chenye kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni ambao kwamba ya vitu ambavyo kwamba hufaidika katika kisa kama hichi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita akaona watu waeka mazao yao siku, wakija siku nyingine wavuna, kisha wakishavuna siku ya pili wayakuta vile vile kama waeka na hawajaweka. Mtume akamuuliza Jibril, kuna nini hapa? Haweka mazao yao leo, kesho wakija wavuna, kisha siku ya pili wakuta vile wala hawajaweka. Akaambia hizi ni amali salihah, wadhuifiwa hizi amali, huzidishiwa hizi amali 700 dhufin. Tutapata katika hii kwamba binadamu atakiwa asitawagaf, azidishe amali na azidishe kukurubia kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kila unachokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humlipa, na hususan katika mwezi mtukufu kama huu wa Rajab. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi kwamba kila saa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana watu watoa motoni katika huu mwezi mtukufu wa Rajab. Ndio maana akatuambia tukithirishe kurejea kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matukio aliyoona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mingi, na mtu huweza kustafidi kupitia matukio hayo. Miongoni matukio ambayo kwamba aliona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au katika matukio ambayo kwamba alituka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoenda Isra wal Mi'raj. Na hili ni jambo ambalo kwamba kila mtu atakiwa alizingatie. Alipoenda Isra wal Mi'raj, aliporejea, alipoita watu wake, akawaita, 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 akatokea Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq. Wakamuuliza, wakawaambia fulani amesema hivi, amesema kwamba ameusria na nini. Angalia mawqif Sayyidina Abu Bakar, akamwambia nini? In kan gal faqad sadaq. In kan gal faqad sadaq. Mawqif kama hii ni vipi utaishi na masahaba zako? Ni vipi utaishi na marafiki zako? Huyu ni mawqif ameelezewa, akaambiwa kuna urongo zaidi ya hii, akaambia mimi naamini zaidi ya hiyo hapo, naamini kwamba leo atapelekwa mbinguni mchana na atarejeshwa usiku, naamini jambo kama hilo. Kwa hivyo Sayyidina Abu Bakar Siddiq alisimama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia in kan gal faqad sadaq, tahta riaya hadhi. Sasa hivi tujiulize mimi na wewe, je, tuna watu ambao kwamba watu waamini leo tukiwaletea kitu kama hicho ukaamini? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tusahibu illa mu'min wala yakul ta'amaka illa taqi.
Lakini utakuta Muislamu hafanyi jambo kama hili. Mtume alikuwa na sahaba, ndo pale likatoka lakabu Sayyidina As-Siddiq. Kwa sababu gani ilitoka Siddiq? Kwa sababu alimwamini Bwana Mtume Muhammad. Hii ni mawqif atakiwa binadamu akete azingatie. Huyu alikuja kupatwa habari hapo hapo akasema madamu amesema basi ni mkweli. Madamu amesema basi ni mkweli. Je, mimi na wewe tuna rafiki ambaye kwamba lau atasikia habari zako atasema madamu amesema ni mkweli? Ni vipi bibi tutaishi na marafiki? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kama hadithi, la yakul la tusahibi illa mu'minan wala yakul ta'amaka illa taqi, usisahibiane isipokuwa na mu'min na asila chakula chako isipokuwa mcha Mungu. Kwa nini? Ili apate kukusaidia katika mawaqif, kwa sababu mu'min katika sehemu za shadaid na katika nini yuko radhi kukusaidia kama alivyokuja kumsaidia Sayyidina Abubakar Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukiangalia hizo zote mafunzo yote aliyopata kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba amilana na watu namna hii, keti na watu namna hii vipi? Kwa hivyo atakiwa muumini katika mawqif kama hii ajue vipi nitakuwa na rafiki ambaye kwamba atanisaidia. Ndio yule mmoja akasema, idh ittiba'u tasriqu ittibaa wa kullu man jalas khabithan dhaa, kwamba kila unavyojisifu na tabia mbaya, yule ambaye kwamba anaketi naye aziba tabia kama zile. Atibaa, tabia huiba tabia za mtu mwingine, na kila mwenye kumketi muovu apotea. Aksi yake ibadilishe tabia, hiba tabia mwingine, na kila mwenye kumketi mwema awa mwema. Kwa hivyo vipi tutaamiliana na watu kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Katika maukifu hii Sayyidina Abubakar alisimama wakfa shadida na akamwamini na akasema kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo lake alilolisema ni la ukweli, in kan gal faqad sadaq. Katika maukifu ambayo kama amemtokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipita na Sayyidina Jibril, asema mwenyewe akaniita mwenye kuniita sikugeuka, na akaniita mwenye kuniita sikugeuka. Sayyidina Jibril akamwambia yule alikuita kwanza alikuwa ni Yahudi na yule alikuita kwanza ni Sayyidina Jibril akamwambia lau ungegeuka umma wako ungekuwa Mayahudi, lau ungegeuka huku umma wako ungekuwa Manasara. Bimaana katika maneno kama haya tutakiwa tufate ambayo kwamba ametuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala usigeukie maneno ya Yahudi wala maneno ya Nasara. Alikuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama anavyojisifu, watarakana ala mahajjati albayda, safi, yale yote unayoyataka yote amekuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vitu vyote amefaalij, ni mtu aregee na aulize vipi amealij Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi amekipatia tiba kama kitu kama hicho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi amekipatia tiba kitu kama hicho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia lau utajeuka huku wangekuwa Nasara lau. Bimaana sisi waja wake tutakiwa tusijitafiti, tusijeuke katika maneno ya Kinasara wala katika maneno ya Kiyahudi. Tumfuate nani? Bwana Mtume Muhammad, yeye ndo kiigizo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yeye ndo kiigizo, tukimfuata yeye ndo tufika. Yule mmoja akasema wa anta babullah ayu mri'in atahu min ghairika la yadkhulu, kwamba Bwana Mtume yeye ndo mlango mwenye kukufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Mtu yoyote asipokuingia kusopita mlango wa Mtume hafiki. Ukija ukipita mlango wa Mayahudi hufiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukija ukipita mlango wa Manasara hufiki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam babullah ayu mri'in atahu min ghairika, mwenye yote mtu yote mwenye kuja asikuja na mlango wako la yadkhulu, hafiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni mawqif ambayo kwamba tutakiwa tuzingatie. Vipi tutafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tuache maneno ya hawa na haya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ittiba' man? Ittiba' an-nabi sallallahu alaihi wasallam, fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafur. Kwa hivyo tukimfuata Bwana Mtume ndo tumefika kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimalizia na mawqif ya mwisho ambayo kwamba ni mawqif ya takadars kamil kama anavyosema, na mawqif ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadia ambayo kwamba alishuka nayo Mtume katika kutembea kwake katika al-Isra wal Mi'raj. Alipita kaona vichwa vavunjwa na mawe, na kila kikivunjwa kichwa charejea kama kilivyokuwa. Akipita akiona kichwa cha pasuliwa na jiwe, na kila kikipasuliwa charejea kama kilivyokuwa. Akamuuliza Jibril, kuna nini hapa? Akaambia hawa ni wale ambao kwamba wana uzito na swala. As-sala, as-sala. Alipokuwa katika sakratul maut, neno lake la mwisho asema as-sala, as-sala wa ma malakat aymanukum. Amwambia Jibril, hawa ni wale ambao kwamba wana uzito na swala. Na kama mnavyojua kwamba swala sila baina al-abdi wa rabbi, Hii swala ambayo kwamba tuiswali humfikisha mja ni sliki wenyewe kama kwambia baina mja na Mola wake. Aliwaambia hawa ni watu ambao kwamba wana uvivu na swala, kwa ajili ya hivi hichi kitu cha vunjwa na jiwe kisha maliza kuvunjwa charejea kama vilivyokuwa. Watu wanatathagul na swala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika kwa Mola wake alimpatia khamsa salawat ili tupate kujua kadri ya swala. Na kama tulivyosema alikuwa akitadhayak, ahra fi sala, asra fi sala, yusalli rak'atayn. Alikuwa akipata na shida akisema arihna biha ya Bilal, arihna biha ya Bilal. Sasa katika mawqif hii wal Isra wal Mi'raj tuko wapi sisi na swala? Na kama mnavyojua kwamba swala ina arkan, swala tutakiwa tuifanye kama tulivyoamrisha tuitoe. Na ukitaka kujua umuhimu wa utukufu wa swala katika hii mawqif al-Isra, kwamba bwana Mtume alipofika sehemu kama ile Baitul Maqdis alifanya nini? Alitangulia akawasalisha manabii wenzake, akawa imam. Jambo la pili hilo katika sala, kwamba swala pia itakijamaa. Wenyewe wanasema wanawazuoni kwamba haijapokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali swala ya faradhi peke yake, haijakutokea hata siku moja, haijapokewa. Na Mtume akasema salatul fardhi tafdhul min salatu fardh tafdhul min salati bi 27 daraja, kwamba sala ya faradhi ni bora, salatul jamaa tafdhul min salati al-fardhi bi 27 daraja, kwamba sala ya jamaa ni bora kuliko sala mpeke kwa 27 daraja. Ukidhikika hauna isipokuwa kuswali peke yako swali, lakini usiridhike kwamba kila wakati uswali peke yako. Mtume alipofika, jambo la kwanza la wale manabii wangeanza kuswali peke yao, lakini kama wanavyosema katika kisa kwamba aliingia akatangulia manabii akawaswalisha. Kwa hivyo umuhimu wa sala na umuhimu wa jamaa katika Isra wal Isra wal Miraj. Na hiki ni kitu ambacho kwamba alipatiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika kwa Mola wake, akapatiwa khamsa salawat. Sasa ni kila mmoja ajiulize, tangu uanze kuswali ulibadilika? Kuna kitu kilikishtua? Swala ina sehemu yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale anaposema Mwenyezi Mungu, hafidhu ala salawati was salati alwusta waqumu lillahi qanitin, zihifadhini hizi swala, adduha kama amarakum nabii sallallahu alaihi wasallam, zitekelezeni kama alivyoamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika kuitekeleza swala kama alivyokuamrisha ni miongoni kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufika kwake yeye. Ndio pale Mtume akasema katika hadithi ambayo kwamba amepokea Imam Bukhari, sallu kama raaitumuni usalli, sallu kama raaitumuni. Alikuwa akiswali vipi Mtume? Ni sasa tujiulize, swala kwako wewe ni taklifu laan, na kwa mtoto ambaye kwamba kula ambaye kwamba kulazimu wewe umfundishe swala. Hichi ni kitu ambacho kwamba kilimtokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil Isra wal Miraj. Aliwaona watu pasuliwa vichwa vyao na jiwe, na kila kipasuliwa cha rejea akamwambia nini? Gali yatathagaluna anis sala, wana uzito na swala hawa. Ule uzito wa swala ndio mwafika katika hali hii. Na alipofika kwa Mola wake alimpatia hadia swala, na hakuna kitu kilichofaradhisha mbinguni isipokuwa. Sasa vipi sisi na swala zetu? Je, tukiingia tukiswali kuna hali binadamu hubadilika kupitia hali kama ile? Kuna kitu huzidi? Ni tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitengeze swala zetu na turejee kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe wenye kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakika kumfuata yeye ni kufika kwa Mola wetu. Sallu kama raaitumuni usalli. Vipi alikuwa akiswali? Akifanya ihsani udhu, akija akiswali akifanya ihsani udhu. Kwa hivyo akifanya ihsani swala. Kwa hivyo tujue kwamba hili swala ni jambo kubwa na ni shaira adhima katika kisa hichi cha Isra wal Mi'raj. Atakiwa binadamu azingatie. Isije Isra wal Mi'raj tukapita tu kama story, alienda akapanda akashuka, la. Kulitokea na wagaya. Tumestafidi nini kupitia hizo wagaya? Aliona ule ng'ombe, bimaana kila mmoja atakiwa hifadhi ndimi zake, bimaana kila mmoja atakiwa hifadhi swala zake. Usipohifadhi swala zako wewe, swala zako zimehifadhika, swala za mtoto wako masuula alayhi yawm al-qiyama, siku ya kiyama utakuja kuulizwa siku hiyo. Huu msala mpaka Mtume aliposema muru auladakum bisalati wa hum abnaa sab' wadribuhum wa hum abnaa ashr. Yani hivi leo utanunulia gari utakuja kunipata mimi, mtaniambia shika funguo peleka gari, wala sijui kupeleka. Yani utamwamrisha mtoto njoo swali, wala hajui kuswali, ataswali vipi? Ni kama unamnunulia gari mtu mwambia bana nimeamua nikupatie ufunguo, shika upeleka, hajui kupeleka, atapeleka vipi? Kwa hivyo hii swala ni kufundishwa, wala haitumii madakika, ni wewe tu lau utaridhia, lau utakumridhisha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo swala lau tukifundisha siku nne, mtu khalas ashajua swala. Baadaye vingine vaja na masail, kuna vitu vingine hutuka kwa binadamu, si kwamba lazima vijue, lakini tuketi bila kusojua sala, tuketi bila kutukuza sala, tutakuwa tumepata hasara siku ya kiyama. Na hii kitu kama na waga kama hii imepita katika kwetu sisi na imepita, na siku ya kiyama tutaenda kuulizwa kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad al-afu.